السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya aqida, kitabu Sharh Sunna, leo tunaendeleza darasa iliyopita. Kurasa wa kitabu chetu ni ukurasa 228, paragrafu ya mwisho kabisa. Maudhui kuu, qala almuallif rahimahullahu ta'ala, hakadha kana ad-dinu ila khilafati Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu aljama'atu kulluha, wa hakadha fi zamani Uthman. Falamma qutila Uthman radiyallahu ta'ala anhu jaa al-ikhtilafu wal-bid'u wa sara an-nasu ahzaban wa saru firaqa, famin an-nas man thabata ala al-haqq عند أول التغيير وقال به وعمل به ودعا الناس إليه. Anatuambia mwandishi wetu, utahisi mbona tunasoma somo la akida na tunaingiza haya mambo? Naam, kwa sababu mabadiliko yalitokezea katika nyakati na wakati huu ambao yamepelekea kuharibu itikadi na akida sahihi katika Uislamu. Dini ilikuwa hivi kama ilivyokuwa wakati wa Mtume Muhammad sallama mpaka wakati wa utawala wa Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, watu wote walikuwa kitu kimoja. Pia iliendelea kuwa hali hiyo mpaka zama za Uthman ibn Affan. Sasa pale alipouliwa Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu kwa fitna ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa muda mrefu na ikafikia tamati wakati huo na Abdullah ibn Saba. Hiyo ndio iliyopelekea kifo cha Uthman ibn Affan. Hapo ndipo jaa al-ikhtilaf wal bid'ah, pakaja ikhtilafu, yani mivutano kwa Uislamu pamoja na uzushi. Waswara an-nasu ahzaban, watu wakawa mapote. Waswaru firaqa, na watu wakawa makundi tofauti. Famina nasi man thabata ala alhaqi inda awal taghyir, wako watu walithibiti katika haki pale tu yalipoanza mabadiliko katika hatua ya mwanzo. Waqala bihi, na wakasema kwa haki hiyo. Waamila bihi, na wakatenda matendo kwa mujibu wa haki hiyo. Wadaa an-nasa ilaihi, na watu wakawalingania kwenye hiyo haki. Wako watu walithibiti katika maeneo hayo.
Kwa hiyo katika maelezo ambayo tumekwenda leo tunaondokea nukta inasema falamma kutila Uthman, yani qauluhu falamma kutila Uthman radhiyallahu ta'ala anhu jaa al-ikhtilafu, hapo ndipo kukaanza mizozo, walbid'u, na uzushi ukaanza kuenea kwa kipindi hicho. Shekhe anasema yajibu alhadharu min duati dhalali, kwa hivyo ni vyema sana Waislamu tukawa makini na kutahadhari sana na wote walinganizi ambao wanalingania kwenye njia isiyokuwa ya sawa. Wala yutasahalu fi amrihim, na wala pasije pakapuuzwa katika jambo lao hilo la hao wanaolingania katika njia isiyokuwa sawa, pasipuuzwe,
Tofauti na kitabu changu hicho.
pasipuuzwe hata kidogo. Wa annahu la yajuzu alkalamu fi ulati alumuri, na kwamba haijuzu maneno chini kwa chini na mipango ya watu dhidi ya wale wote watawala. Walihadha awsa sallallahu alayhi wa alihi wasallama bisam'i wa ta'a, kwa ajili hiyo amehusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi kusikia na kutii, kusikia na kutii. Wa adami alkhuruji ala ulati alumuri, na kutoka kufanya uasi kwa wale watawala. Wa injaru, hata kama watafanya jeuri kiasi gani. Wa in dhalamu, na wakadhulumu. Wa in fasaku, na hata kama watafanya ufasiki. Ma lam yaslu ila haddi al-kufri as-sarih, madhali tu hawajafikia kiwango cha ukafiri wa wazi wazi. Katika hali ya kawaida basi ni vema kustakimu. Na kwa nini? Kwa sababu Uislamu unaangalia baina ya faida na hasara. Kwa hivyo kutoka huko kutasababisha hasara kubwa isiyokuwa na tija ya maharibiko na hata wasiohusika. Kwa hiyo ni vyema kustahamili na kutafuta njia iliyokuwa nzuri kwa mujibu wa makubaliano, pasina kufanya fujo na vurugu, kwani itasababisha vurugu na ufisadi mkubwa zaidi na dini kuharibika zaidi kama ilivyotokezea huko nyuma. Madhali tu hawa watawala hawajafikia kwenye kiwango cha ukafiri wazi moja kwa moja. Hakadha auswana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, hivi ndivyo ambavyo alivyotuhusia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qauluhu, tamko lake aliposema waswara nnasu firaqa, na watu wakawa makundi mapote. Famina nasi man thabata ala alhaqi, wako watu waliothibiti katika haki. Inda awali taghyir, kwenye mabadiliko ya mwanzo kabisa walistakimu, hawakuyumba, wakaacha msimamo wa sawa. Waqala bihi, na wakasema kwa haki hiyo. Waamila bihi, na wakatenda kwa mujibu wa haki hiyo. Wadaa ilaihi, na wakawalingania watu kwenye haki hiyo. Lamma hasalat alfiraku, palipozuka sasa vikundi, watu kutofautiana na kujenga mapote tofauti, wal ikhtilafu, na mivutano, kwa maana ikhtilafu. Thabata Allahu ala alhaqi wassunna, Allah tabaraka wa taala aliwathibitisha watu wa haki na sunna. Wasaru ala ma kana alayhi rasul sallallahu alaihi wasallam washabuhu, wakawa kama vile alivyokuwa mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake pamoja na maswahaba wake. Walfiraq al-ukhra, na vikundi vingine, khalafat ma kana alayhi rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, vilikwenda kinyume na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kama alivyokuwa washabuhu, na vile walivyokuwa masahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fastahaku alwaida binnari, kwa hivyo wakastahiki adhabu ya moto wa Jahannam, bihasabi ma hasala minhum, kwa mujibu ya yale ambayo yametokezea kwa upande wao. Ndugu zangu, tulizungumza katika darasa iliyopita, mwanzo kabisa tulisema ya kwamba kauli tukufu ya Allah iliyosema katika Suratul Baqara, walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, kamwe hawatoweza kukuridhia wewe Muhammad Mayahudi wala Manaswara mpaka wewe ufuate mila zao, ufuate taratibu zao. Hivyo ni wazi kwamba kwa mujibu wa Qur'ani, katika jamii ya wanadamu watu waliokuwa wanafunzi bora na waliokuwa na nafasi ya juu kwa Ibilisi ni al-Yahud wan-Nasara wal-Munafiqun. Hawa ndio wanafunzi bora waliopasi na wamepewa vyeti kwa nafasi yao. Hawa ni wasaidizi wa Ibilisi katika kuivunja na kuitokomeza haki katika ulimwengu tuliokuwa nao. Kwa hiyo Allah anatuambia kamwe hawatoweza kukuridhia wewe Muhammad al-Yahudu wan-Nasara, Mayahudi wala Manaswara hawezi kukuridhia wewe mpaka wewe ufuate mila zao. Ukifuata mila zao basi wao watakuridhia. Kwa hivyo al-Yahud wan-Nasara, anayeonekana ni Mnaswara, lakini mpangaji, mwendeshaji, msimamiaji wa mikakati ni al-Yahudi. Mnaswara ni mtekelezaji wa kile ambacho kinaamriwa na kuongozwa na kuplaniwa na Mayahudi. Wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mayahudi walipoona nguvu yao imekuwa ni ndogo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi ameshinda pale Madina na yeye ni kiongozi mkuu wa dola, wakasema bado sisi tunahitaji. Hawajakata tamaa maskini ya Mungu, bado wako na hawakata tamaa ila qiyami saa, kwa sababu Allah anasema walan tarda. Hii lan ni nafi istiqbaliyun, ni katazo linaonekana ni endelevu, tena takrir rabbani. Allah ndiye anathibitisha hilo kwamba walianza na wataendelea ila qiyami saa. Kwa hiyo watu wakatenga, wakakubaliana, kuna watu wakaonekana kusilimu, kuingia kwenye Uislamu na wakawa vinara wakubwa kwenye Uislamu, wakionekana kumsifu sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kweli kweli, kumbe ni uongo mkubwa. Suratul Munafiqun ni sura ambayo inathibitisha juu ya unafiki wa Mayahudi walioingia kwenye Uislamu si kwa nia ya Uislamu, kubomoa Uislamu. Wakati wa Muislamu alikuwa Yahudi mmoja ambaye ni maarufu, Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Huyo alikuwa ni raisul munafiqin. Mambo mengi kafanya na kuletea maharibiko makubwa, lakini hakuweza kufikia tija kwa sababu dini ya Allah si dini ya mtu. Sura nzima imeshuka ikieleza vitimbi vya hawa, namna walivyokuwa wakiwafanya Waislamu, wakionyesha uso mzuri, lakini hakuna makhabithi kama wao, hakuna. Sasa zama zile zilizopita, zama za makhalifa, hali ikaonekana ngumu baada ya mtume kufariki, pakaingizwa mambo hapa. Kuna wengi wakaritadi, wakadai kwamba wao ni mitume, na kuna wengine wakaritadi kukataa baadhi ya mambo katika sheria, mfano kutoa zaka. Lakini kiongozi shupavu jasiri Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipochukua nafasi ile, Allah alimwezesha, akampa nguvu na msimamo, akasimamia Uislamu ndani, mambo yakakaa sawa. Kapambana na wote murtadun, mani zaka, mambo yakakaa sawa. Akaanza mapambano nje sasa ya maadui wa Uislamu. Hiyo hali imekwenda mpaka anaondoka duniani kiwango kikubwa ndani kamaliza, lakini ameanza nje. Umar ibn Khattab yeye akaja na kuendeleza, hali ikawa madhubuti sana. Lakini bado Mayahudi hawakuacha kufanya chokochoko zao zikaendelea.
Hatimaye akaja akazuka Yahudi mwingine, Abdullah ibn Sabai. Huyu naye akasilimu kipindi cha mwisho cha Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu kwenda kwa Uthmani, lakini lengo lake si kwa Muislamu, ameingia kutaka kubomoa. Kwa amesema amejua hapa sasa watu madhubuti imara, lakini sasa ameona mwanya akaingia, akaanza chokochoko ndani ya Uislamu, kutia fitna, akaanza kuleta sumu katika jamii juu ya utawala wa Uthman ibn Affan. Unajua, subhanallah, Mayahudi au makafiri wanatazama mianya ya Uislamu iko wapi, ule mwanya wanaotumia kwenye udhaifu, basi anakwenda pale pale. Wakaanza kusema vibaya juu ya uongozi wa Uthman ibn Affan na wasimamizi wake wote, na kuna baadhi ya mambo wanatengeneza wenyewe, alafu yakiharibika wanasema huyu ndo fulani, hali ile ikawa ni mbaya. Mwisho wa siku Uthman ibn Affan akavamiwa na wabwana, lakini kajaribu kuwalingania, walitumwa na Abdullah ibn Ubay kwa sababu aliwafukuza mwisho, lakini bado kuna watu wakatengenezwa wakaja pale, akajaribu kupangua zile hoja, lakini mwisho wa siku aliposhindwa sasa wakazimia njama mbaya, naye ni kuja kumuua tu Uthman. Wakategea watu wamekwenda zao hija, wengi masahaba wakubwa wakubwa walibaki pale, masahaba wadogo wadogo na watoto wa maswahaba, wakavamia Madina, wakaenda kwa Uthman ibn Affan, hatimaye wakamuua. Fitna ilikuwa ni mbaya sana, iliyosababisha Waislamu kupigana kweli kweli. Hapo ndipo palipoingia sasa chokochoko na fitna na kuzaa fikra. Wakija kwamba wakiingiza fikra hizi kuibomoa itikadi ya Uislamu, wamekosa nguvu. Nguvu ya Uislamu ipo kwenye itikadi sahihi. Kwa hiyo itikadi yao ikiyumbishwa tu, basi wao malengo yao watafikia, nguvu yao watawashinda hawa na watafikia malengo yao. Kwa kweli hali ile imekwenda. Uthman ibn Affan kauliwa, kachaguliwa Ali ibn Abi Talib, tena kwa mazingira magumu sana, kachukua, kapambana, lakini bado hali ikawa bado ni tete. Ikajaribu kukaa sawa alipochukua Hassan akamwachia Muawiya, lakini bado hali ikawa tete. Baada hapo vurugu zikaendelea, ikaja kwa Umar ibn Aziz kidogo mambo yakakaa sawa na mwelekeo mzuri. Baada hapo tena mambo yakaendelea, alimuradi hali ikawa hivyo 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 mpaka tunavyo hivi tulivyo sasa. Hivi sasa hivi Waislamu, khilafa ya utawala wa Kiislamu duniani ilimalizika maeneo yote duniani karne ya 20, 1921 ndomo ikawa imemalizika kabisa. Kwa sasa hivi Waislamu tunaishi, hatuna tawala ya Kiislamu, tunaishi hivyo hivyo, lakini hatujasalimika. Yahudi yuko pale pale, Mnaswara yuko pale pale. Yaani wewe ukikufuru ndio lengo. Sali, funga, nenda hija, lakini maisha yako yawe nje ya Uislamu ndio lengo. Ndio maana tunasali sana, tunafunga sana, lakini itikadi mbovu, hatuna yakini. Mila zetu, maisha yetu tunaishi kuanzia biashara zetu, harusi zetu, maziko yetu na mengine mengi ya kimaisha, sisi tunawaiga Mayahudi na Manasara tu, hatuna njia nyingine. Huo ndio kweli. Waislamu, ilikuwa zamani mambo haya sana yanafanyika mainland. Leo hakuna harusi ya Muislamu itakayofanyika ila lazima litengenezwe holi. Jamani, kweli si kweli? Holi la nini? Bibi harusi na bwana harusi wanachukuliwa na kwenda holini, halafu bi harusi, bwana harusi siku ile akidi msikitini, bwana harusi kavaa vizuri sana, kavaa kanzu kapendeza, lakini siku anapotolewa kwenda holini, bwana harusi anatolewa vazi, anavaa suti, si semi haramu, lakini bi harusi ndiye anayeleta kufuru kubwa zaidi. Anavalishwa mavazi ya ajabu, nywele zake zile badala sungi anatolewa, anatengenezwa manywele ya ajabu ajabu, yani kama unavyoona vile Wakristo ndivyo wanavyofanya Waislamu. Anaanikwa wazi wazi akiwa uchi, yuko ndani ya holi, na bwana harusi anakwenda pale kavaa suti vizuri. Si ndivyo walivyo magharibi? Si ndivyo walivyo makafiri hivyo? Wanavaa suti wao vizuri, wanapendeza, lakini mabi harusi wote wanakuwa wako uchi. Hivyo ndivyo ilivyo Uislamu. Mashekhe, huu ni ukweli na unaumiza sana, tunaangamia Waislamu. Jambo la kushangaza wallahi, wanaofanya haya ndo wale wengine waadhini wa misikitini, Wanakamati wa misikitini, unayakuta mambo yanafanyika na wao ndio wakiwa vinara. Ndugu zangu, nasema haya si kwa kuhadithiwa, nasema haya kwa kuyaona kwa macho yangu. Nayaona kwa macho yangu, na mitandao iko wazi, watu tena wanapigana picha, bi harusi anaandikwa kwenye WhatsApp, ma status wanawekwa, yani yuko vibaya vibaya, lakini anatiwa humo, ndio fahari. Hakadha wadu lau takfuruna kama kafaru fatakuna sawa. Wao wanatamani, wanataka nyie mkufuru kama wao ili muwe sawa sawa. Mimi niliozesha harusi fulani, ilionekana kwa mtazamo wa kawaida, mashallah iko vizuri sana, na mmoja katika viongozi wa msikiti fulani akawa msimamizi pale msikitini, na yeye ndo alionekana ndo baba wa harusi ile kwa upande wa mama, kwa upande wa bi harusi yeye ndo kiongozi mkuu, kwa sababu mama yule mume wake waliachana zamani. Kwa hiyo kama yeye msimamizi mkubwa alikuwa pale. Siku ya pili ya tatu nikaletewa kadi, bwana unatakiwa uhudhurie kwenye sijui nini, kadi nzuri, chai, sijui chai hata sijui haya kama chai, lakini chai yenyewe holini. Nikasema leo sijajua kuna nini, lakini ngoja leo niende ukumbi wa Kariakoo zile. Wallahi kabla kwenda nikakaa na wenzangu, jamani, kadi kwa hivi ilivyo ina makubwa hii kadi. Sema shekhe, nenda kajifunze mambo huko. Kaingia, fika pale imeandikwa kadi saa 2 watu waingie pale. Mimi nimekwenda pale saa 3 kasoro kidogo baada ya sala na kile kasoro kidogo. Nenda pale nimeambiwa wanaoingia huko ndani, kuingia ndani nikamkuta mwenzangu mmoja na yule shekhe kule mkuta yule ndani. Nikamwambia mwalimu, mbona mazingira naona kama si sahihi kwa hivi ninavyoyaona. Pale pana nini pale? Maana kana mbele pale kumetengenezwa sehemu moja nzuri sana. Pembeni kuna mambo yamewekwa, magoma yamesimama vyema sana. Kwani kuna nini hapa? Dakika 20 mbele nikasikia tunajaribu, tunajaribu. Tunajaribu, tunajaribu. Haya, najaribu kitu gani? Nikaona gitaa limekaa pembeni huko. Vinanda. Baadaye wakatokezea watu ambao wamevaa mavazi ya ajabu. Hajafika bi harusi, harusi bado, anakuja huyo. Hali ile ilivyotokezea tukamwambia shekhe, samahani kidogo, kwani hapa choo kiko wapi? Choo mpaka ushuke chini huko. Basi naomba kidogo nielekeze, sijui kilipo, nakijua. Nilipoteremka pale shekhe, sikurudi tena. Lakini mazingira halisi nimeona na ndivyo alivyo. Hivi karibuni katika harusi za mfumo huu tulikuwa nao, vijana wetu ambao wengine mpita madrasa tunaona, lakini wako na wazee wao sasa hivi, wanawake hao wameozeshwa, wako kwenye maholi, wako vibaya, wako uchi kabisa. Yani kavaa, unasema mtu wa Kiislamu, unakataa. Nywele ziko wazi, kifua kinaonekana, ndo fashion, au sivyo? Hayo ndo maisha ambayo Waislamu tunaishi. Sasa haya yameingizwa, lakini Waislamu wameyavaa, na hao wanaoswali, hao wanafunga, wanakwenda ibada ya hija, hao kila kitu wanafanya, lakini haya ndo mambo yetu, ndo maisha yetu sisi, ndo utamaduni wetu sisi, ndo huo. Tumewezwa, tumenyang'anywa imani. Wal fitnatu ashaddu min alqatl. Shekhe, ni afadhali mtu kuuliwa kuliko kufitinishwa na dini yako, kama una imani unaishi duniani hauna chochote na unatarajia kwamba Mungu utapata kitu. Bora uuliwe ujulikane ushakufa kuliko kuishi maisha haya. Kwa hivyo haya yanayosema Uislamu tunayo mpaka leo. Tumevamiwa, tumesha. Ndio maana hatuna nguvu yoyote sisi. Hatuna mafanikio maskini ya Mungu. Tufanye tufanyavyo, bado sisi watu wa kuonewa tu, kwa sababu hatuna nguvu. Tumeimiteti mila za Kiyahudi, mila za Kinaswara, tumeacha mfumo wa maisha ya Uislamu kama dini inavyotuelekeza, tumeacha kabisa. Leo ukifanya harusi kweli kweli ukazingatia mipaka na sheria, wewe ni kiroja katika jamii, utachekwa. Imekuwaje? Kijana wetu kaenda kuoa bi harusi nataka bi harusi avalishwe baibui jeusi ili mapaji yake yasionekane. Watu wakasema he, Al-Qaida. Uislamu umepata wapi Uislamu? Mbona mashehe hawafanyi hivyo? Wewe umepata wapi mambo haya? Shehe alilaniwa njia zima, lakini kati ya pamba masikioni tabariana. Kaondoka na mke wake basi, si ndio leo mke bwana. Sasa haya anayasema ndugu zangu Waislamu, wenye harusi mashehe, wenye mabwana harusi mashehe na bi harusi mashehe, lakini hao wanayacheka kama ilivyo, ndio mambo ya ndio fashion. Dini na dunia. Tumeangamia, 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 lazima tuchukue hatua. Kinyume chake mashekhe, tunakufa kila siku, lakini tunakufa vibudu, hatufi tukiwa sahihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala almuallif rahimahullahu ta'ala, tukiendelea sehemu inayofuata, amesema mtunzi Allah mrehemu, fakana al-amru mustaqiman hatta kanat tabaqatu ar-rabi'a fi khilafati bani fulan inqalaba az-zamanu, mambo yakawa sawa sawa mpaka katika tabaka ya nne kwenye utawala wa bani fulani. Kaficha hapa bani fulani, baadaye tutapata nani ya bani fulani. Mpaka utawala bani fulani, inqalaba zamanu, mambo yakageuka, zama zikageuka, hali ikawa tofauti. Wataghayyara nnasu jiddan, katika nyakati hizo watu wakabadilika sana, mila za Kinaswara, mila za Kiyahudi hapo zikawa zimechukua nafasi kubwa kweli kweli, kwa sababu ndio malengo yao. Wafashat albid'u, bid'a zikaenea kwa wingi sana. Wakathura duatu ila ghairi sabili alhaqi wal jamaa, na walinganizi kwenye njia isiyo ya haki na ya pamoja wakawa ni wengi sana. Waqa'at almihnatu fi kulli shay'in, na pakatokezea sasa mitihani kwenye kila jambo. Kila jambo ni mashaka. Lam yatakalam bihi Rasulullah sallama, hakuzungumza hilo mjumbe wa Allah sallama, wala ahadu min sahaba, wala yote katika maswahaba, lakini watu wanayafanya. Hakuna agizo la mtume sallama, wala hakuna elekezo angalau tendo la swahaba katika hali hiyo, watu wanafanya tu basi. Asharh, fafanuzi wa ibara hiyo. Qauluhu fakana al-amru mustaqiman hatta kanat tabaqatu ar-rabi'a, mambo yalikuwa yako sawa sawa mpaka kunako karne au tabaka ya nne, fi khilafati bani fulani, katika utawala wa bani fulani. Inqalaba zamanu, mambo yakabadilika. Wataghayyara an-nasu jiddan, watu wakabadilika sana. Wafashat al-bid'a, bid'a zikaenea kwa wingi sana. Zada al-khilafu, mzozo ulizidi kuwa mwingi. Wazadat alfitanu baada inqidai alqurun almufaddala, na fitna zikaongezeka sana baada ya kumalizika zile karne bora tatu ambazo mtume kazizungumza. Hatta jaa ahdul abbasiyina, mpaka kufika zama za al-abbasiyina, utawala al-Abbas al-Abbasi. Wa dhahara minhum al-Mamun al-Abbasi, akadhihiri huyu al-Mamun katika viongozi ambaye huyu anatokana na ukoo al-Abbasi. Watabi'ahu al-Mu'tasimu walwathiqu, na baadaye wakafuata kuchukua nafasi al-Mu'tasimu walwathiqu. Wa akhadhu biqawli al-Jahmiya, hawa sasa wakawa sana sana wamejitwika na kuchukua kauli za Jahmiya ambazo zimekuwa zikienda kinyume na itikadi sahihi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Wa aradu an yujibiru ahla sunna, na wakataka kuwalazimisha ahla sunna, watu wa sunna alayhi, yujibiru ahla sunna alayhi, wakataka kuwalazimisha watu katika kauli hiyo, ahla sunna katika kauli hiyo. Wa huwa qawlu bi khalqi alquran, naye ni kauli ya kuumbwa kwa Qur'an. Katika kipindi ambacho maimamu wengi waliteswa wakadhalilishwa, akiwemo Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa, katika maimamu wanne hao, aliteswa sana hata karibia kuuliwa kwa kisa su cha al-Quran makhluq au ghair makhluq. Swala hilo likazua mjadala mkubwa sana kupita kiasi. Sitaki leo ni zame sana kwenye ikhtilafu hii, lakini nitaitafutia muda maalum kabla ya kuendelea mbele tuizungumze japo kwa muktasari na Waislamu na kuumbwa kwa Qur'ani. Watu wengine wanasema Qur'ani ni kiumbe, wengine wanasema Qur'ani si kiumbe. Msimamo wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanasema Qur'ani ghairu makhluq, Qur'ani si kiumbe, Qur'ani si kiumbe. Wengine wanasema Qur'ani kiumbe, wengine sitaki kuwa mjadala sasa hivi. Kwa hivyo hawa sasa utawala al-Abbasiyun akiwemo al-Mamun na hawa al-Mu'tasim wal-Wathiq wakajaribu kuwateza nguvu na kuwalazimisha Ahl Sunna Waamini zile itikadi za kijahamia. Miongoni mwa hizo ni kwamba Qur'ani ni makhluq. Subhanallah. Moja katika kasumba zake, unaposema Qur'ani ni makhluq, kiumbe yote ana udhaifu, ana kasoro, sio kila kitu chukua kwake. Kwa kusema Qur'ani ni makhluq, manake ina udhaifu. Kwa hiyo kauli zikaja, watu wakatoa sana, waqatalu ba'd al-a'imma, wakaua sana baadhi ya maimamu. Miongoni mwa hao aliteswa sana Imam Ahmad ibn Hanbali. Wadharabu al-ba'd al-akhara, na baadhi wengine wakawapiga, wengine waliwaua, wengine wakawapiga sana. Kwa waliopigwa sana na kuteswa ni Imam Ahmad ibn Hanbal, na akaombewa tuna utawala, baadhi ya watawala aliombewa huyo, lakini ilikuwa kama sivyo basi, kwa sababu alishikilia kauli yake hiyo hiyo kwamba Qur'an si makhluku, anateswa kweli kweli, Qur'an si makhluku, kaombewa tu. Lakini kichapo kilikuja kikubwa sana kwa maimamu na viongozi wakubwa kama katika dini. Ikitokezea jamii yote imefika pahala inawatesa na kuwadhalisha aima wa Uislamu, laana inashuka katika eneo hilo, laana inashuka katika eneo hilo. Kwani anasemaje Allah katika hadithi al-Qudusi, man adali waliyan faqad adhantu bil harbi, atakayenifanyia adui kipenzi changu basi ametangaza vita mimi na yeye. Umetangaza vita na Mungu, nani atakayeshinda? Allah. Kwa hiyo subiri ya kuja kukute atakayekukuta. Wale watu wa kijiji katika surati Yasin walipojiwa na mitume, wanawalingania mitume wakawakanusha, akaja mwingine wakakanusha, katoka mjumbe mwingine ambaye kaamini kawalingania, akataa, wakamua na wale wakaua. Afu wanasema balaa likawashukia, wanasema sisi tumepata balaa kwa sababu ya nyinyi. Mtume wanaambia jamani nyie, qalu ta'irukum ma'akum, balaa hili ni lenu wenyewe, a in dhukirtum, hivyo kwa sababu tumekumbushwa kwenye njia ya haki ndiyo sababu ya balaa hili. La haula, nyinyi mmekataa haki, ni watu waovu, bal antum qaumun musrifuna, uovu wenu ulikuwa mkubwa mpelekea kuendelea kuadhibiwa, kwa sababu Allah haadhibu mpaka alete mtu mjumbe. Kwa hiyo mjumbe amekuja amemkataa, kwa hiyo mnaadhibiwa sasa, sio sisi, nyinyi wenyewe mtafuta madhara haya. Kwa hiyo hakuna kulaumiwa. Sasa watu wanapolinganiwa wakakataa, wakawatesa na kuwaua viongozi, wakaua maulama, basi adhabu inayokuja na balaa linalokuja, asilaumiwe mtu ukasema nuksi nyinyi. Nyinyi ambao mtaki kuacha maovu, mnalinganiwa hamtaki, hayo ndio msababisha nyinyi. Acheni maovu yenu haya, mambo yakae sawa. Lakini mmeshikilia uovu hivyo hivyo, hamtaki kuacha, mabalaa yataendelea kuwepo. Faniyadhu billahi min dhalik. Walakin alhaqa thabitun, lakini haki ni yenye kuthibiti. Walillahi alhamdu, Allah ndo akushukuriwa. La yatazahzah, haitetereki mpaka hivi sasa Uislamu upo, japo watu ni yao uwe haupo sasa, lakini haki bado ipo, ni mimi na wewe tu kuifuata haki hiyo. Qauluhu, tamko lake, wa kathura duatu ila ghairi sabili alhaqi wal jamaa, wakakithiri walinganizi kwenye njia isiyo ya haki na umoja. Kathiru alana man yaquluna, wengi hivi sasa wako wanaosema innahum duatun, kwamba wao ni walinganizi. Wayakununa jamaatin, lakini wanakuwa katika jamaa wa firaqi na vikundi tofauti. Tahta hadha alghita, yani wao wanakuwa ni kikundi sawa, yakuna jamaatin, wanakuwa ni vikundi tofauti, wa firaki na mapote tofauti tofauti, tahta hadha alghita, chini ya mwavuli huu. Wa hum yuriduna du'ata an-nas ila dalala, lakini wao wanakusudia kuwalingania watu kwenda kwenye upotovu, lengo lao ni kwenda. Kwa hiyo kumetokezea, manake watu wamekuwa vikundi tofauti, na hivi ndivyo walivyo Mayahudi. Yani Mayahudi sisi ndio tumerithi kwao, wanakuwa na vipote vingi vingi, lakini kila kipote wote ni wamoja, lakini wanakuwa na mtazamo tofauti, lakini wote ni wamoja, lengo lao ni moja. Sasa na Uislamu umetengenezwa katika hali kama hiyo. Wako watu wametengenezea makundi tofauti tofauti, kazi yao moja, wanasema wanalingania, lakini kumbe wanaita watu kwenda katika njia isiyokuwa ya sawa. Na huu ndio mtihani ambao umetukumba Uislamu katika zama za leo. Wa hum yuriduna da'wata an-nas ila dhalal, wanakusudia kuwalingania watu katika njia ya upotevu. Illa ma rahimallahu, isipokuwa wale ambao Allah amewarehemu, mimman istaqama ala da'wati alkitabi wa sunna, ambao wametulia na kustakimu katika dawa ya kitabu na sunna, wa manhaji rasul sallallahu na njia ile aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu fi da'wati, katika kulingania kwake. Fahadha ala haqqun, fahadha ala haqq, huyu yupo katika haki. Wa hadhihi ya da'watu alhaq, na hii ndio dawa ya kweli kabisa. Ma kullu man tasamma bida'wati yakunu sahihan hatta yundhara fi manhaji alladhi yasiru ilayhi. Ma kullu man tasamma bida'wati, kila ambaye anaitwa, ma kullu man tusamma bida'wa, sio kila ambaye anaitwa kwa kulingania, yakunu sahiha, anakuwa katika njia sawa. Si kila anayeitwa au anaita kwamba yeye analingania kwamba yupo katika njia sawa. Hata yundhara fi manhajihi, mpaka patazama katika ile njia yake anayelingania, alladhi yasiru alayhi, ambaye yeye anaipita njia hiyo. Fa in kana yasiru ala ma kana alayhi rasul sallallahu alayhi wasallam ashabu, ikiwa anakwenda kama vile alivyokuwa Mtume salama na maswahaba wake, fa ina uda'iyatu ila alhaq, huyo analingania katika haki. Sio kila ambaye anafanya kazi ya dawa yupo katika njia sahihi, bali patazamwe katika manhaji yake anaitumia katika kazi yake ya dawa. Je, yasiru ala ma kana alayhi rasul sallallahu alayhi washabu, anakwenda kama vile alivyokuwa Mtume sama na maswahaba wake. Fa innahu da'iyatun ila haqi, kwamba yeye analingania katika haki. Wa in kana mukhalifan, ikiwa anakwenda kinyume lima kana alayhi rasul sallama, kwa vile ambavyo alikuwa mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, fi manhaji da'wati, katika njia ya kulingania, fahuwa la batilin, yupo katika batil. Wala yughtaru biqaulihi, wala pasidanganyike, usidanganywe na kauli yake anayezungumza. Tuangalie manhaji na njia anayepita katika kazi yake ya dawa hiyo. Walihadha qala almuallif, kwa ajili hiyo amesema mwandishi, wa kathura duatu ila ghairi sabili alhaqi wal jamaa, wamekithiri sana walinganizi kwa njia isiyo haki na umoja, kama huwa waqi'u alana, kama ilivyo hivi sasa katika maisha tunaishi Waislamu leo. Hali imekuwa tete, makundi mengi tunayaona, kuna shida ishi shunani duniani yamekithiri, na watu wanafanya kazi ya dawa, wanasema wanalingania katika haki, maneno makubwa anasema Allahu akbar, muradi maneno ya Allah yanatamkwa, lakini itazamwe njia ambayo inaipita yeye ni njia ile ile ambayo inatakiwa au kinyume chake. Inafika pahala watu wanakamatwa, ndiye siye, wanachinjwa waziwazi na mfano kama huo, na yeye amekamata bendera imeandikwa la ilaha na anafanya kazi ya dawa. Hizo ni fitna ambazo zimedhihiri katika zama za leo. Kwa hiyo Waislamu tuwe tuwe makini sana kujua njia yetu sahihi na itikadi sahihi, ili tufe aliyekuwa Allah tabaraka wa taala ameturidhia. Ma kullu man tusamma bid'wa yakunu sahihan, sio kila ambaye anaitwa afanya dawa anakuwa katika sahihi, hata yundhara fi manhajihi, mpaka paangaliwe katika njia yake, alladhi ambayo yasiru alayhi, anaipita njia hiyo. Fa in kana yasiru ala ma kana alayhi rasul sallallahu wa ashabu, ikiwa anapita kama vile alivyokuwa mjumbe wa Allah na maswahaba wake, fa innahu da'iyatu ila haqi, huyo ni mlinganizi katika haki. Wa in kana mukhalifa lima kana alayhi rasul sallallahu fi manhaji da'wa, na ikiwa anakwenda kinyume na vile alivyokuwa mtume sallallahu katika manhaji, njia ya kulingania, fa huwa ala batilin, yupo katika batil. Wala yughtaru biqawlihi, wala pasihadaiwe, yani usidanganyike na kauli yake anayesema innahu min ad-du'ati, kwa maana miongoni mwa walinganizi. Fa hunaka du'atun ala abwabi jahannama, kwani wako walinganizi katika milango ya jahannama. Man ataahum, atakayewatia hao, kadhafuhu fiha, watamrembea katika shimo la moto wa jahannam. Kadhafuhu fiha kama qala sallallahu alaihi wasallam. Walihadha qala almuallif wa kathura du'atu ila ghairi sabili alhaqi wal jamaa, kama huwa waqi'u alana, kama ilivyo hivi sasa. Kathiru yasumuna annahum yad'una alislam, wengi wanadai kwamba wanalingania kwenye Uislamu. Tahta hadha alqita, chini ya mwavuli huu au upande huu. Wa idha nudhira fi manhajim, wakiangaliwa pakiangaliwa kama njia yao, watasarufati, na namna wanavyofanya kazi yao ya dawa, wujidat mukhalifatan lilislami tamaman, utakuta kwamba hiyo njia yao iko kinyume kabisa na Uislamu kwa ukamilifu.
Qawluhu wa waqa'at almihna fi kulli shay'in lam yatakallam bihi rasul sallallahu alayhi wasallam wala ahadun min ashabihi. Maneno hayo pakatokezea mitihani kwenye kila jambo, hakusema katika jambo hilo mjumbe wa Allah wala yote katika maswahaba. Ai kathura alkalamu, kumekithiri maneno ambayo sio katika maelekezo ya Mtume salama wala maswahaba. Wal ikhtilafu, na ikhtilafu zimekuwa nyingi. Walqil walqal, pamesemwa, amesema. Wa da'wa alilmi, na da'wa alilmi, watu kujigamba kwamba wanajua, kumbe hawajui chochote, kuonyesha kwamba ni wataalamu, kumbe hamna kitu. Yaani leo unaweza kumwona mtu akajifanya yeye anafahamu sana, anachukua jambo alishughulikie, lakini masia Mungu hajui kabisa. Mfano leo nimeshuhudia watu wametaka mtu wa kukosha maiti wao, basi kuna watu wakajitokeza pale, wale fulani yuko ana kazi anafanya, maana akaitwa, unaweza yeye akaenda akafanya kazi ile. Lakini sasa kumbe nini anachokitazama? Anatazama ile kazi anavyoifanya, da, subhanallah, sivyo kabisa ambavyo inavyotaka dini mtu akoshwe katika mazingira kama yale. Mambo kabirwa bila geuza geuza geuza, shekhe kapata wapi? Sasa hao wanafanya ile kazi, si kwamba anaijua vizuri ile kazi, amefanya kazi ile kwa kuangalia angalia, na yeye sasa amekuwa ni mtaalamu, lakini si kwamba amekaa akafundishwa kaielewa. Na ukimwambia mkaidi, kwa sababu hana elimu zaidi ya vile alivyoona, lakini ndo jamii inaona iko hivyo, na anajua akitoka pale wakoshaji watampa chochote. Kwa hiyo anachoangalia zaidi ni labda atapata chochote. Lakini je, jukumu hili kwa Mungu huoni kama ni jukumu zito unalifanya wewe? Umeshikilia jambo ambalo huliwezi, na huyu mtu anakwenda kuzikwa, unafanyaje mambo kinyume na utaratibu? Wapi? Walakinna kulla hadha yadhmahillu, yote haya yatateketea, yatadhoofu. Wayabqa madala alayhi alkitabu wa sunna, na kitabu kile ambacho imeelekeza Qur'ani na Sunna. Wal manhaju salim, na hiyo ni njia salama. Wa siratul mustaqim, na njia iliyokuwa imenyooka kabisa. Lakin hadha yahtaju ila amraini, lakini hii bwana, ili iweze kufikiwa inahitaji mambo mangapi? Mambo mawili. Awalan, la kwanza, alilmu nafi'u, watu wasome elimu sahihi na yenye manufaa. Watu wasibakie tu na Uislamu wa urithi, watu wakae na wasome. Alladhi tarif bihi ma kana ali, alladhi narif bihi, ambayo sisi tunaitambua, ma kana alayhi rasul sallallahu wa ashabu, ile ambayo alikuwa naye mjumbe wa Allah na masahaba wake, wa man tabi'ahum bi ihsani, na wote wakafuatao kwa wema. Thanian, ya jambo la pili, kwanza ilmu, Muislamu uwe na maarifa ya kutosha katika dini yako. Jambo la pili, as-sabru wathabat, kuwa na subira na kuwa na uthubutu, kuwa imara kwenye kazi yako, kuwa subira na kuwa imara. Wala tatazahzah ma'al fitan, usitetereke pamoja na fitna zote kajitokeza, au maaduati dalal, au na wale walinganizi wapotevu, usitetereke. Bal takunu thabitan, bal utakuwa wewe umethibiti na kuwa imara. Watasbiru ala ma asabaka, na utasubiri ambayo yenye kukuta, minal laumi wal itabi, lawama na kugombwa na kulaumiwa, au tahdidi au kutishwa, kama tunavyoshuhudia katika ulimwengu wa sasa. Madumta alhaqi, madhali uko katika haki, basi haya tarajia kukuta. Tasbir, utaendelea kusubiri wewe. Wasbir ala ma asabaka, subiri kwa ile mwenye kukuta. Kauli ya Allah hiyo, inna dhalika min azmi al-umuri, katika hayo hakika hayo yanahitaji ni katika mambo yenye kuazimia kweli kweli, kwa sababu kama hujaazimia hasa ni vigumu sana. Uislamu vitu viwili hivyo, al-ilmu nafi, na elimu inakusogeza kwenye yakini. Ukiwa na maarifa utakuwa na yakini, ukiwa na yakini utaweza kufanya nini? Kusubiri. Lakini kama huna ilmu yenye kukusogeza kwenye yakini ya jambo, utakosa kuwa na yakini, kwa hivyo utakuwa huwezi kusubiri. Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina, anasema Allah, tuliwafanya miongoni mwa Bani Israeli viongozi wanaongoza kwa matakwa yetu. Lakini lamma sabaru, walipofanya nini? Waliposubiri, wakanu biayatina yuqinuna, lakini walikuwa na yakini. Yakini iliyopa nguvu ya kusubiri.
Kusubiri kulipa ushindi, wakafanikiwa na wakaongoza. Kwa hivyo aliyaqinu wa sabru bihima tunalu alimamatu fi din. Kwa yakini na kusubiri kwa mambo hayo ndiko kunapatikana uongozi katika dini hii tukufu ya Uislamu. Ya Rabbi, tunakuomba Mola mtukufu, sisi waja wako dhaifu na hasa zama za leo, tuongoze katika haki na tuondoshe katika batili, tudumishe katika haki na tufe katika haki ya Rabbi. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.